Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Naweza nikasema after a long wait is over, baada ya Kajala kuwa ni mtu ambaye ameandamwa sana sana kuhusiana na ile tattoo ambayo aliichora kwa ajili ya mpenzi wake ama aliyekuwa mpenzi wake Harmonize. Na Harmonize pia naye alikuwa na herufi ya tattoo ambayo ni inamhusu Kajala, lakini baada ya kuachana tu wawili hao, basi Harmonize akawa wa kwanza kuonekana kuifuta tattoo ile ambayo alikuwa ameichora kwa ajili ya Kajala. Lakini yeye Kajala
Nataka nikurekebishe hapo Amirado. Harmonize kufuta tattoo ya Kajala, ila aliongeza herufi tu. Ya baada ya K akaandika Konde Gang.
Sasa ndio hicho ambacho nilikuwa nakizungumzia.
Ukisema amefuta ni kitu ambacho amekifanya Kajala ndo amefuta tattoo. Yani amepoteza kabisa ile maana kitu ambacho kilikuwa pale, kakifuta kabisa.
Okay?
Kachola ua lingine. Shilole naye alifuta tattoo ya Nuhu. Umeelewa? So kwa Harmonize yeye ameboresha tattoo yake kwa sababu kutoka kwenye K kaandika kaongeza O Konde Gang, imemaliza kazi. Kwa hiyo pengine Harmonize alikuwa na akili ya ziada wakati wa kuchora tattoo ya mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake Kajala.
Kwa hivyo kwa upande wa Kajala sasa pale H unadhani angeandika nini?
So watu walisema pale andika hata hakuna Mungu kama wewe.
Singekuwa ni ubao wa matangazo tena.
Sasa ndo hivyo, lakini mwisho siku ndo hicho kilichotokea. Amirado amekwambia kwamba Kajala amefuta tattoo, na kitu ambacho ukifahamu sasa Amirado ni kwamba Paula ndiye ambaye ametuonesha kwamba mama yake amefuta tattoo, ameposti kupitia Insta story yake.
Oh yeah?
Paula ameposti ya video akiwa anamuonesha mama yake akiwa anafuta tattoo hiyo, na nikujuze tu kwamba aliyefuta tattoo ya Kajala, yule jamaa yule mchora tattoo, ni yule yule ambaye alimchora tattoo Rayvanny, ile tattoo ya shingoni ya Next Level Music.
Ina maana mtu kampeleka mama mkwe. Amempeleka mama mkwe akamwambia bwana futa bwana, huyu jamaa anajua kufuta vizuri.
Yes, bondi ya Rayvanny na familia ya Kajala sasa hivi imeonekana iko vizuri sana. Tumeona hata jana Paula, Rayvanny alimposti Paula kuandika chochote, yani kaposti tu picha yake afu kuandika chochote kile.
Oh yeah?
Umeelewa? So unaweza kuona sasa ni bondi nzuri sana ambayo ipo, na tumeona sio mara moja sio mara mbili tumemwona Kajala akijirekodi anasikiliza nyimbo za Rayvanny au nyimbo za WCB. Sasa hivi Konde Gang kule bwana, katika playlist ya familia ya Kajala haipo kabisa.
Nimeona hata kwenye Cheka Tu amepata nafasi pia Kajala kuonekana, alikuwepo kwenye ile search ya wachekeshaji ambayo ilifanyika pale Posta, alikuwepo.
Yeah. Yeah. So unajua mimi masuala ya tattoo kidogo hapa nakuja kupata shida kidogo, kwa sababu haya mambo ya kuchora tattoo wakati mahusiano yenu hamna hata, hampo hata kwenye ndoa, unajua napo na changamoto kubwa sana. Mambo kama haya yameshatokea huko nyuma, kama nilivyokuambia story ya Shilole na Nuhu, umeelewa?
Oh yeah?
Yaani mmeingia kwenye mahusiano tu mnanogewa kiasi cha kwamba mnachora tattoo. Lakini pia kuchora tattoo mimi naamini kwamba sio nasema kuchora tattoo ina maana kubwa, ila kufuta tattoo ni meyusho. Yaani kufuta tattoo unaonyesha kwamba umeumia.
Miausho kivipi?
Umeelewa kwamba umeumia?
Sasa kama kitu hakipo pale, sasa haina haja tena.
No, listen, listen, listen. Maana ya kuchora tattoo ni kwamba bado sisi Tanzania hatujafika stage ya kufuta tattoo, yani kufuta kabisa isiwepo.
Oh yeah?
Umeelewa? Bado watu wanachafua hizo tattoo sasa, kama vile alivyofanya Kajala, alivyofanya Shilole, na wengine waliofanya. Umeelewa? Wale wamechafua tattoo, sio kwamba wamefuta. Umeelewa? Wenzetu wana teknolojia ya kufuta. Nakumbuka kuna interview nilifanya na Shilole, alisema kwamba anafanya mchakato aweze kufuta tattoo, lakini gharama ambazo aliambiwa kufuta tattoo ni lazima aende nje ya nchi akafanya hivyo. Umeelewa? Kwa sababu huku kwa Tanzania kidogo bado hatuna hiyo teknolojia, ina changamoto sana.
Imefika lakini.
Yaani ina changamoto, unaweza ukafanya kitu lakini unajua inaweza kuletea madhara makubwa zaidi. Umeelewa?
Okay, kwa sababu wanatumia mionzi ile.
Kwa hiyo sasa ukikosea tu unajua kidogo teknolojia ikiwa ngeni sehemu fulani, lazima kunakuwa kuna mishemishe fulani ambazo zinakuwa sio sahihi. So ukichora tattoo ya mtu inamaanisha unampenda.
Okay.
Yaani mpaka unaamua kuchora, it means kwamba unataka kutunza kumbukumbu yake kwenye mwili wako na kwenye maisha yako yote.
Sasa kama kumbukumbu yenyewe imeshapotea Riki, kuna haja tena kuendelea kubaki nayo?
Umeelewa? Na sikiliza. No, listen. Kumbukumbu waga ishi. Kumbukumbu waishi ya Mirado, kwa sababu mkisha kuwa kwenye mahusiano kuna vitu vingi mnashare. Ndio tunaambia hivi kwamba siku zote mnapokuwa kwenye mahusiano mnashare vitu vya nafsi, mambo ya kiroho. Kuna siku Linux alisema kwamba unajua ukiwa unazinizini sana na unachanganya changanya sana watu, ni kama laana fulani hivi unakuwa unaipata.
Okay.
Umeelewa? Yaani unajicommit kwenye vitu fulani hivi, unajikuta hata uendelee kwenye mambo yako kwa sababu unachanganya changanya sana watu. Yaani unafanya mabadiliko ya kiroho. Umeelewa? Sasa kama mtu umeamua kuchora tattoo, umekuwa naye kwenye mahusiano, na Harmonize na Kajala mahusiano yao hayajawa ya siku mbili au yalianza kwa wiki tu. Ni mahusiano ambayo yanasemekana kwamba yalikuwepo before hata Harmonize kuingia kwenye ndoa. Since Harmonize yuko na Wolper, alikuwa anatoka na Kajala. Kwa tetesi ambazo zipo, lakini listen, hizo ni tetesi ambazo mimi nakwambia sasa Mirado.
Hayo mapya unanipa wewe sasa.
Umeelewa? Sasa umefika stage mmeamua mpaka kuexpose kwa watu. Then mnakuja Unafuta tattoo. Hebu unajiongopea tu babu. Yaani kama mtu ulimpenda, Amirado hata afanye nini?
Sawa, tubaki hapo. Wewe una uwezo wa kumuoa mtu ambaye unakuta hapa ana tattoo Amirado kwenye kifua chake. Wewe unakubali hicho kitu?
Sasa ndo nikwambia haya, kwani ukifuta itafikiri unaondoka hotel?
Na uwezo kupandikiza labda liua fulani hivi au nikachora labda lidubu hivi.
Listen, lakini hilo umesikia, hilo huwa nikiliona tu najua kwamba hapa mwamba nilipigwa, kuna mwamba alichorwa hapa. Yaani ili uweze kusafisha hayo makosa inabidi unichore na mimi.
No, inawezekana labda mtu ambaye sio maarufu. Tuchukulie mfano mtu ambaye sio maarufu, alikuwa na tattoo labda ya Ricky, alafu ikatokea labda hamko sawa akafuta. Mimi simfahamu, nimekuja nimekutana naye nimekuta anaua tu hapo. Pengine ninaweza nisijue.
Hivi unajua maana tattoo wewe? Kwani kwa Shilole pale ukizoom picha zake uonage jina la Nuhu pale? Amechafua Shilole ataka
Pale inaonekana N fulani tu, lakini sio kwa mtu ambaye labda anajua kwamba hii ilikuwa ni Nuhu bwana.
wewe Nuhu kama Nuhu pale babu. Yaani kuna vitu vingine unatembea na roho ya mtu pale. Yaani ni nafsi ile. Ulimchora, yule mtu yupo kwenye maisha yako siku zote.
Na Nuhu Mziwanda yeye hajafuta mpaka sasa hivi, anasema yeye aliichora akiwa real kabisa, anamaanisha. Mpaka sasa hivi hajafuta.
Wewe unaweza ukachora tattoo ya mpenzi wako?
Sijafikia huko. Si unaona nani kwanza light skin yenyewe haitaki hata nani rangi rangi ujue.
Unaye sasa?
Atokee wapi?
Bwana, ndio hivyo. Kikubwa zaidi ni issue zima ya Harmonize, Kajala kufuta tattoo ya Harmonize.
Na nadhani ya na Kajala muda mrefu sana alikuwa akiulizwa kuhusiana na lini atafuta hiyo tattoo. Akasema yeye anafikiri bado muda sahihi haujafika, lakini ukifika muda atafuta. Sasa nadhani huu ndio muda wenyewe. Kuna haja ya kumtafuta Kajala tuweze kupiga naye story.
Mimi nataka nimtafute aliyechora hiyo tattoo, aliyofuta hiyo tattoo. Lazima tueleze kiundani kabisa ilikuwaje wakati anafuta. Sikana mtu anafuta pale.
Kuna maneno pale ananuia.
Sikiza, sasa mtu anafuta, mimi huyu mshenzi huyu aliniumiza sana huyu. Mimi sina hamu naye.
Kwamba alikuwa ananuia maneno.
Inawezekana kwamba aliongea, alikuwa ananuia jamani, da nafuta lakini nilimpenda huyu kaka Konde Boy.
Ya, hayo atatuambia.
Unajua jina jipe Harmonize wewe?
Anaitwa nani?
Wifi.
Ndio mimi nimeona, unajua nimeshangaa sana.
Unaambia hivi ili utrend connect to free.
Nimeona kwenye post ambayo ametangaza kuachia, I mean remix ambayo atafanya na huyu jamaa kutokea South Africa. Nimeona pale aliweka featuring Wifi. Sasa mimi nikashangaa, huyu Wifi imetokea wapi? Niliisoma tu kama ilivyo.
Si trend ya jana ya Lina. Umeelewa? Yaani kwamba yani ndo, yani sasa hivi ndo kila kitu. Yaani ndo kiki.
Lakini sasa Ricky, mbona kama niliona ile ni ngoma?
Kwa hiyo
Afu niliona kama kuna kipande cha video.
hujaona hicho post Ibra?
Sijaona.
Kwamba sasa hivi ufanye chochote lazima uzungumzie Konde. Yaani kama amekuwa ni free wifi, ukijiconnect tu, ukiconnect tu wewe umetoboa, umeenda mjini, umetrend.
Sasa huenda hii Lina akaja na ngoma.
Yaani wifi yake inamaanisha kwamba ina password. Mjini hapa.
Konde anatuzingua. Bwana, unaweza uka drop comment yako na ukaongelea kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Kajala, kwamba amefuta tattoo ile ambayo aliichora akiwa na mpenzi wake, I mean aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, na yeye ameiondoa kabisa. Yaani yeye hajaacha kama ambavyo amefanya Harmonize. Ilikuwa ni K, ameongezea tu pale mbele ikawa Konde, lakini yeye kwa upande wake haijawa hivyo, si ndio? Unaweza uka drop comment yako na ukasema kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Kajala, lakini pia alichokifanya Harmonize before hatukupata labda nafasi ya kuongelea kuhusiana na hii tattoo na nini hivyo. Sawa, endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini kwa usiache kusubscribe hapo kwa upande wa YouTube, I mean Rick Media, na kutana on notification ili kuendelea kuwa kwanza kupata hizi taarifa zote ambazo zinahusu burudani. Nilikuwa na Ricky Kisalala sana leo, tumepiga naye story hapa nyingi sana. Imekuwa ni muda mrefu kidogo hatujapata nafasi ya kuingia wote kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Amirado, hivi ndivyo ambavyo na sign out.